Mwandishi wa waraka wa Waebrania alizidi kuwahimiza Wakristo wa kipindi kile, Wakristo waliokuwa wanapitia mahangaiko mengi, kwamba jamani, pamoja na mahangaiko mnayopitia, msisubutu kufanya maamuzi ya kumwacha Bwana wetu Yesu Kristo. Mfanye maamuzi ya kumwendelea kushikamana na Yesu Kristo ili muupokee wokovu. Na ndio maana sura ya pili haya ya kwanza hadi ya 4 inanena yafuatayo kwamba kwa hiyo tunapaswa kuzingatia kwa makini yote tuliyosikia, tusije tukayakosa. Ujumbe ule waliopewa wazee wetu na malaika ulioneshwa kuwa kweli. Hata mtu yeyote ambaye hakuufuata au hakuutii aliadhibiwa kama alivyostahili. Basi sisi tutaokokaje kama hatujali wokovu mkuu kama huu? Kwanza Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu huu, na wale waliomsikia walituthibitishia kwamba ni kweli. Mungu pia aliongeza hapo ushahidi wake kwa kufanya kila namna ya miujiza na maajabu, na kwa kuwagawia watu vipaji vya Roho Mtakatifu kadiri ya mapenzi yake. Pendwa, hayo ndiyo maneno ambayo mwandishi wa waraka kwa Waebrania aliandika, akiwahimiza watu wasije wakafanya maamuzi ya kumwacha Yesu Kristo, wasije wakafanya maamuzi ya kuuacha ujumbe wa Yesu Kristo, ili wasije wakakosea wakakosa wokovu wao. Asante sana kwa kunisikiliza.